Taswira ya mji mdogo wa Katesh wilayani Hanang mkoani Manyara kila kukicha hubadilika na kuimarika zaidi. Mahitaji misaada huongezeka kwa waathirika ili kuwarejesha katika maisha yao ya kawaida. Ikulu ya Dodoma, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amepokea michango kwa waathirika iliyotolewa na mashirika 270 ya umma kupitia Ofisi ya Msajili wa Hazina.
Michango yetu imefanyika kuanzia siku ya Jumanne na mpaka jana, na kwamba kwa umoja wetu tumefanikiwa kukusanya jumla ya pesa taslimu bilioni 2 na milioni 100.
Na huu ndio umuhimu wa kuwa na mashirika ya umma. Mashirika ya umma lazima yaguswe na yanayotokea kwenye umma. Yamekaa pale kuhudumia umma, kuchuma kwa ajili ya umma. Nimeona list ya mashirika 270, mengi yamechangia kwa viwango tofauti.
Katika hafla hii, Waziri Mkuu Kassimu Majaliwa amesema idadi ya vifo imeongezeka huku majeruhi wanaopatiwa matibabu wakipungua.
Mpaka asubuhi ya leo tuna jumla vifo 87 vimeongezeka kutoka siku ile ulipokuja Hanang. Tuna kaya 107 tu ambazo tumezibaini ziko kwenye satellite na zimepitiwa kwenye eneo lile. Na kila nyumba kaya yake inajulikana kupitia matokeo ya sensa. Na kwa hiyo tunao waathirika 322 kwenye kaya hizi 107 kwa matokeo ya sensa. Tuna nyumba ambazo zina wapangaji. Kwa hiyo wapangaji nao tumewachukua na tumewaorodhesha kwa sababu pia ni wao ni waathirika, na kwa hiyo tutawahudumia.
Sasa kwa michango hii tunayoipata, hakuna kitakachotuzuia kwenda kujenga nyumba kwa operation za haraka haraka, nyumba za milioni 25 30, ili wenzetu wale tukapata kuwarudisha katika maeneo yao.
Katika hatua nyingine, Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango ambaye naye amehudhuria hafla hiyo amempongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa jambo hilo na kukatisha shughuli za mkutano uliokuwa ukifanyika Dubai wa COP28 pamoja na kupongeza kamati iliyohusika na kushughulika na maafa hayo. Sheila Mkumba, Azam News.